Kubwa ambalo tumeliona katika kituo hichi cha Konde ni maajabu ya waandishi wa habari kuzuiliwa kufanya kazi yao na wajibu wao, na hili linatusikitisha kidogo, kwa sababu inaonekana kwamba uchaguzi huu unataka ufanywe kwenye giza, unataka ufanywe gizani. Sasa waandishi wa habari ndio watu ambao au ni mkono wa nne wa dola, na bila ya taarifa ni kwamba wananchi hawajui kinachoendelea. Uchaguzi huu wa Konde sio wanakonde tu, sasa hivi nchi nzima, Zanzibar, Tanzania na dunia inaangalia Konde kinachoendelea. Sasa kama hujawaruhusu waandishi wa habari kuchukua matukio, kuandika, kupiga picha na kurusha, ni kwamba dunia itakuwa haijui kinachoendelea Konde. Hilo ni jambo moja. Lakini jambo la pili ni kwamba jana Tume ya Taifa ya Uchaguzi ilituita wakati wa ugawaji wa vifaa pale kwenye ofisi yao ya msimamizi Micheweni. Watu wetu walikwenda pale, vifaa viligawanywa, isipokuwa mpaka tunaondoka Micheweni fomu za matokeo ya kura hawakukabidhiwa wasimamizi wa vituo pale Micheweni. Sasa tukiwa hapa kwenye kituo cha Konde tumebahatika kukutana na msimamizi na tukamuuliza hili swala, kwa sababu alituahidi kwamba hizi fomu zitagawanywa kwa wasimamizi wa vituo asubuhi hii, na msimamizi ametuambia kwamba hizo fomu zimeshagawanywa, lakini makubaliano ya jana ni kwamba fomu hizi wakati wa kugawanywa zitagawanywa na wakihusishwa mawakala wetu, na msimamizi ametuhakikishia kwamba mawakala wetu hawakuhusishwa na wakasema kwamba hawalazimiki. Kwa hiyo hili tunalichukua kwa tahadhari, kwa sababu uchaguzi uliopita ulikwenda vizuri nyakati za mchana mpaka jioni, mpaka wakati wa kura kuhesabiwa, lakini uliharibika wakati wa kujaza matokeo kwenye fomu za kura. Hawakutoa fomu na wakajaza matokeo wanavyotaka. Kwa hiyo hili mpaka sasa tunalichukua kwa tahadhari na tunalifuatilia.